Kuja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari?
Salama. Niwasaidie nini?
Sisi ndo wageni ambao tuliopaswa tufikie hapa kwa ajili ya kuleta posa.
Posa. Nyinyi nani kawaambia hapa kuna mtu anataka kuolewa?
Kijana wangu manake amenipa utaratibu, akasema nifike tu hapa nitapokelewa. Kwa ndo leo nikaona bora niache habari zote nije kwanza nilifikishe hili jambo kwanza.
Mpo serious?
Kabisa.
Kabisa.
Kwani Masoya? Mbona kama ratiba hawana? Wakati sisi tumeambiwa tulete barua hapa. Hapa si ndo kwa kina Mwajuma.
Mimi mwenyewe nashangaa. Sasa sijajua kama tatizo labda dogo nyumbani kule. Kondo hiyo.
Okay. Kwa hiyo hiyo barua ya uchumba ni kwa ajili ya Mwajuma.
Mwajuma, si ndo anaishi hapa Mwajuma?
Ya, hapa ndo anapoishi Mwajuma.
Ya, maana sisi tumepewa location tuna kijana wangu pale nyumbani. Maana mimi naishi mimi na mdogo wangu. Kwa mdogo wangu amesema bwana nimepata mchumba kaka. Kwa mimi uwe kama mshenga wangu ufikishe posa pale. Kwa na imani kwamba kila jambo itakuwa mnatambua kwa sababu hakuna mtu anayepeleka barua alafu sehemu husika ikawa haifahamu.
Mjomba. Uncle. Mjomba.
Bali.
Salama.
Ujambo?
Ujambo.
Huyu. Si ndio? Uncle. Hizi sura unazifahamu?
Hapana.
Unazifahamu.
Ni kweli anaweza situfahamu kwa sababu mwenzake ndo anaofahamiana.
Okay. Mjomba, labda kuna taarifa yoyote ya barua ya uchumba inayotakiwa kuletwa kwa siku hii ya leo afu hujaniambia?
Anko uongo. Yaani kifupi hata sifahamu.
Okay. Arudi ndani. Sasa sikilizeni wazee. Naona ni vijana ambao mnaanza kukaribia uzee vibaya. Si ndio? Tunakoelekea tutakuja tutafutane ubaya. Hapa hakuna binti anayeolewa. Naona mmepoteza kabisa ramani zenu. Sio nyumba hii. Tumeelewana? Naomba mjiheshimu. Na sitaki kuja kuona tena mmerudi hapa. Wanyie. Sio zizi hili.
Sawa, lakini umeongea sahihi. Sisi ni binadamu, tuna uwezo wa kukosea nyumba, labda kupotea nyumba, lakini hatuwezi tukapotea jina la mhusika. Alafu isitoshe ujio wetu sidhani kama utakuwa na kikwazo kikubwa mpaka kufikia wewe kututukana au kutudharau, kwa sababu ulichokifanya wewe ni dharau.
Ni jambo lina uheri kwako wewe. Mjomba wangu mimi bado hajafikia umri wa kuolewa, bado mdogo, miaka 18 yule. Hata 18 hajafikisha, na 16 na nusu. Naomba mjiheshimu. Alafu mimi huwa nikiongea sipendi kurudia rudia, kinyota na taratibu zangu za mazungumzo. Samanini.
Hebu Masoya tufanye kitu. Hebu tuondoke kwanza tukamfuate mhusika wetu ili atuelekeze vizuri, kwa sababu hizi kashfa tunazopewa hapa nyumbani kwao sio mzuri.
Jobajini, yaani hapo mimi nipo natafakari, mdogo wangu amenijaribu, ameamua amenije kudhalilika, au ameshaanza labda ameingia hata kwenye masuala mabangi.
Na ndio kwa maana nikakwambia tufike kwanza kwa mhusika. Yeye ndio kila kitu atatuambia.
Ngoja kwanza nikajua, nikishajua ukweli ndo nitajua nani wa kumhukumu. Mambo ya kudhalilishana hayo.
Kabisa.
Anko.
Wewe Mwajuma?
Abe.
Njoo.
Abe mjomba.
Sikiliza mjomba. Una uhakika hao watu waliokuja hapa wafahamu?
Ndio mjomba.
Mbona inaonekana kabisa kuna maelekezo umeshayatoa hapa ila hujayaleta wewe.
Mjomba, mimi siwafahamu. Wanaume hao ndo walivyo tu.
Macho.
Naam bro.
Hivyo unatuchukuliaje sisi?
Bro, unavyoniambia hivyo mimi sikuelewi. Nakuchukuliaje kivipi?
Mdogo wangu, unanipaje majukumu ya kutoa mguu wangu hapa kupeleka posa kwa kina Mwajuma hali ya kuwa kina Mwajuma wenyewe haujawaandaa?
Blaza, unavyoniambia hivyo mimi mwenyewe unanishangaza. Wakati mimi nishaongea naye kila kitu na sio Mwajuma tu, hadi mama yake nishaongea naye kila kitu nimeweka sawa. Ndio maana nimekwambia wewe uende kule ukatoe barua. Sasa unarudi unaniambia unanichukuliaje kivipi?
Sisi tumetoka na hapa na ndugu yangu Jobajini, tumefika paka pale, tumegonga mlango, tumekaribishwa sijui na mjomba wake, sijui mwenye sijui mjomba wake. Yaani kiufupi ni dharau tu zilizotokea pale. Yaani tumejidhalilisha na kujidhalilisha siku ya leo. Kwanza tumeambiwa tumepotea. Jobajini anamuulizia Mwajuma, anaitwa ndani. Taarifa kuhusiana na sisi kwamba labda mshenga atakuja kupeleka barua hawana. Mbona mnaleta habari za kitoto kitoto? We Joba unamuelewa?
Sasa sikiliza nikwambie mjomba. Sitaki baadaye nje nipate lawama kwa dada yangu. Wanaume wana njia nyingi sana za kumteka mtoto wa kike. Wewe bado hujakuwa, bado hujaifikia ndoa. Ndoa ina mikiki mikiki mingi. Wakati ukifika ndoa utaipata. Kama umekaa huko umezungumza na watu wako unaowajua, ukawapa maelekezo mpaka wafike hapa nyumbani, alafu wanafika unawakataa, tutalaumiana mjomba. Kuanzia leo na sasa hivi ninavyozungumza, sitaki kukuona umetoka hapa nyumbani bila taarifa maalum.
Sawa.
Nikikukuta umesimama na kijana yoyote yule anayejiita mwanaume, mjomba, tanipa lawama. Wewe wajui vizuri wanaume. Wanaume ili wampate mwanamke wanatumia neno ndoa ndo kama funguo yao kuwatapeli nyie na kuwadanganya danganya, ili mradi wawaharibie maisha. Tumeelewana eh? Sasa basi, mimi sihitaji lawama. Nataka siku moja utuletee heshima kwenye familia, upate mwanaume mwenye pesa zake, eh? Atakaye kuwa na uwezo wa kukutunza. Wale zile sikofia na kanzu pale, kuna watu pale wakitoa zile nguo, kuna watu pale. Wewe sitaki lawama kwa dadangu. Sasa mimi natoka, ole wako na wewe utoke sasa.
Ninavyomsikiliza mazungumzo ya huyu bwana na nikimsikiliza nikiyachukua na ya kule nikiyaweka nikiyachanganua pakati, naona kabisa hawa hawana mawasiliano. Yaani kusema ukweli hawa hawana mawasiliano sana. Huyu na wale.
Ndo kitu ambacho kipo. Yaani mawasiliano hakuna. Haukusema kwamba bwana mimi siku fulani washenga wanakuja, siku fulani namtuma mtu, hakuna. Inaonekana sisi tumejipeleka peleka tu.
Hata kutukaribisha hakuna.
Yaani ni udhalilishaji.
Na yani oya kanikera yule bwana, kanikera sana. Na ile kwa heshima ya kwako tu, yani pale nitaka nikiwakishe pale, nikinukishe vibaya mno. Ila nikaona kwa kuwa niko na ndugu yangu Masoya nitulie. Kwa sababu wewe uliniambia ndugu yako ndio huyu. Laiti kama ingekuwa mtu mwingine tu mimi pale pasingekubalika, nani pasingelika pale. Ila kwa kuwa umesema ndugu yako anataka kuoa pale, nikasema nikiharibu nitakuharibia wewe, nitamharibia na wewe.
Unamharibia na dogo.
Kwa hiyo nikatunza heshima kama hiyo. Sijui umeelewa, lakini Kiukweli ndugu yangu umezingua. Unatuagiza sehemu twende, una hata appointment maalum. Sijui umenielewa sasa, sijui ulikuwa na lengo gani.
Unajua nini brother? Mimi pale nishaongea naye kila kitu. Na sio Mwajuma tu, hadi mama yake. Kwa hiyo mimi kila kitu pale nimeshakiweka sawa. Kwa hiyo nyinyi mnapokuja mnaniambia pale mmeenda mkutana majibu tofauti, mnaniweka mimi wakati mgumu na sielewi.
Mume wangu.
Nini niache?
Bwana wewe usile kama umesijida mimi.
Niache unasemaje?
Pesa hiyo uniachia inatosha nini sasa?
Unasemaje? Wewe hela haikutoshi, unataka nikupe shilingi ngapi?
Sasa hii pesa unadhani inatosha nini?
Unataka nikupe shilingi ngapi? Hiyo 10,000 haitoshi? Eh?
Mume wangu, mimi nina majukumu mengi, nina vikoba. Hapa mchana hatujala, asubuhi, usiku. Pesa hii kweli mume wangu inatosha?
Sikiliza nikwambie. Hiyo shilingi 10,000 inatosha. Wewe unajua jinsi gani mimi ninavyotafuta pesa? Eh? Nakuuliza wewe. Mimi nimeoa vikoba au nimekuoa wewe? Mbona nataka unipandishe kisukari wewe mwanamke?
Nilichokigundua mimi, utoto. Huyu amekaa na mtoto mwenzake, wamepanga wanavyojua wao, na yule mtoto mwenzake usikute hakumwambia mama yake wala baba yake wala ndugu yake yoyote. Kwa hiyo wamefanya tu mambo kiolela olela. Macho, ukiwa unataka kuniagiza mimi majambo yako, tena majambo ya msingi kama haya, tafadhali mdogo wangu, kichwa chako kiwe sawa sawa. Leo tumekwenda mimi tumezalilika. Unajua swala la kuzalilika, tumeishia mlangoni nje kwenye kibaraza kama hapo, alafu mtu anaunguruma tu pale, sijui mno mdogo wangu, sijui mwanangu mimi mdogo, sijui ndo kwanza na miaka 16, mnita habari ya ndoa, sijui kufanya nini, maslahi mnayo nyinyi, sijui kufanya nini. Sasa hizi vitu vya dharau zile, sisi tuna mambo mengi ya kufanya, tumeacha shughuli zetu nyingi kwa ajili ya jambo lako wewe. Sasa lifuatilie vizuri hili jambo, na ukitaka tulifanye tena basi kwa ukijua una usahihi nalo.
Sina maana kama umeoa vikoba, lakini jua kwamba hivyo vikoba vitatusaidia wote sisi baadaye, sio peke yangu.
Mimi sikuongezi hela yoyote. Hiyo hela inatosha. Ukitaka nikuhudumie vizuri, hakikisha na mimi unanihudumia vizuri.
Sasa mume wangu, kipi unachokosa kwangu?
Wewe hujui?
Shika hela yako.
Ha? Unasusa? Yaani wewe unasusa hela? Naichukua na utakula jeuri yako.
Mume wangu.
Nini?
Joba. Bwana, mimi nikushukuru ndugu yangu kwa kuacha majambo yako kuja kunikimbilia kwenye hili jambo. Yale yote yalotokea naweza nikasema unisamee mimi.
Basi haina shida hiyo.
Tusameheane.
Mimi haina shida.
Tusameheane sana.
Yeah. Basi ngoja kuacha kwa ndugu yangu.
Da, basi sawa bwana Joba, nashukuru.
Haya, poa poa.
Sawa sawa. Macho, nakusisitizia tena mdogo wangu kuwa makini.
Sawa bro, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Sasa bwana anachanganya tena.
Mume wangu, basi nipatie hiyo pesa.
Pesa ya nini tena?
Bwana, hebu nipe bwana. Sasa usiponipa tutakula nini hapa ndani?
Hii pesa unaoidharau leo, kuna watu wanaitafuta. Alafu isitoshe mke wangu unadharau sana. Si unanielewa vizuri? Kwa nini usilizike na kidogo tulicho nacho?
Bwana, nipatie hiyo pesa.
Ila ukileta tena dharau, utakula jeuri yako.
Za saizi jamani.
Mbaya.
Kwema.
Hapa sio kwema.
Oa Macho.
Oa bro.
Baby.
Fresh tu.
Oa, sasa mimi natoka hapo kidogo.
Ah, unatoka.
Naingia kwenye mazingira yangu ndio unajua.
Ah, sawa bro. Sema bro, hapa nina mambo kama mawili. Jambo la kwanza kabisa, masuala ya kula.
Ah, kukenda tutakinda tu, usiwaze yani.
Na wewe asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu vipi?
Ndio kauli kabisa ya kukaribisha wageni asubuhi dada.
Eh, ndio maana nakuuliza asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu vipi?
Sawa. Naona kama hampo sawa na mumeo, mna mizozo mizozo fulani, kama nyuso zenu sio za heri hizi.
Labda kwa muonekano huu unavyoona wewe hatupo sawa, lakini sisi tupo sawa.
Ngoja nikirudi zangu hivi. Kuna mitikasi naifuatilia hapa fresh tutakiwa.
Kwa ukisharudi huko uhakika. Sema kuna jambo lingine hapa unaweza ukarudi afu mimi usinikute.
Wapi tena?
Na mpango wa kwenda kukutana na Mwajuma.
Ah. Ndio kutana Mwajuma hapo unaona kama ndoa inakufa hivyo au sio?
Hamna bro, si unajua?
Basi poa, mimi ngoja niingie hivi, mimi naenda tutasomana.
Sawa. Iko hivi. Kilichonileta hapa kwako asubuhi ni kukupa taarifa kwamba nina mazungumzo na wewe leo jioni pale kwa dada. Kwa hiyo itakuwa vyema ukipata muda mida saa 10 hivi ufike.
Sawa, nishakusikia. Una lingine?
Wewe vipi wewe?
We bwana we, sawa, nishakusikia. Una lingine? Kama una lingine, asubuhi njema.
Do. Mambo yao ya ndoa ya wachanganye humu ndani. Wote wanikasirikie kama tunaishi wote hapa.
Ah, habari dada.
Safi.
Kwema.
Mbona kinyonge?
Ah, wapi maana mgundo ulikuwa kwako.
Ai. Safi. Na wewe tungekutana hapa. Maana uko naelekea Kikoba.
Na ninapotoka kwako nilikuwa nasema naenda huko nabahatisha tu, sio kama nitamkuta mtu wenyewe.
Haya, vipi huko mlipotoka? Mafanikio yapo?
Macho, hem tuongee haraka haraka.
Sawa Mwajuma. Ndio umefanya nini mpenzi wangu? Nimetuma watu kwa ajili ya kuleta barua, ila majibu niliyorudishiwa sio, yani tofauti. Shida nini?
Mpenzi wangu, wale watu wamekuja kwa kunishtukiza. Yaani nimeshindwa hata kuelewa, yaani nimeshindwa hata kusema nini.
Sasa mbona mimi nilikupigia sana simu afu ukawa kimya?
Si unajua ile simu mimi ninavyoitumia mule ndani. Mjomba akija kujua itakuwa shida.
Sasa tunafanyaje?
Kwa sasa hivi mama ameondoka kikazi, lakini hatochelewa kurudi. Mi naomba kwamba tungemsubiri mama angerudi, mi ningekaa naye chini ningeongea naye.
Na mama alikoenda anachukua muda gani kurudi?
Hatachukua muda sana kusema labda atakaa huko labda mwaka mmoja, hapana.
Huko ndugu yangu hatujafanikiwa.
Kivipi mjafanikiwa?
Kweli bwana, asubuhi si tumeamka zetu, nimeacha mambo yangu yote. Nilivalie njuga ili jambo.
Ndio, ndio.
Umeona bwana? Nikabidi nimpigie simu na ndugu yangu Jobajini nipate kama support yani Scott.
Ndio.
Umeona bwana? Kweli tumekwenda paka pale lakini hatujafanikiwa.
Unajua Mwajuma, mi kwa sasa hivi sitaki masuala ya kuibaiba. Yaani nataka nikuchukue tukae ndani tuishi kama mke na mume. Sitaki masuala yetu tunakutana vichochoroni, mambo yanakuwa mengi, inakuwa haileti picha nzuri hata kwa jamii.
Basi mpenzi wangu usijali, mimi mwenyewe sipendi hivi, natoka nakimbia nyumbani, yaani nakuwa sina amani.
Basi
Haya, maana mimi nimetoka huko nyumbani yaani haraka haraka, maana mjomba katoka kaniambia nikute mule ndani.
sawa, ngoja na mimi nifanye fanye niende kwenye mizunguko yangu.
Basi sawa.
Mana mapenzi yameshanitesa, yameshaniweza, yamenilevya. Sijiwezi mwenzenu tena, nimeshasema. Mapenzi yameshanitesa, yameshaniweza, yamenilevya. Sijiwezi mwenzenu tena, nimeshasema, sitaki nyongeza. Kama ni
Sasa hapo sijajua huyu mdogo wako Macho amefanya fanyaje, kwa sababu kikawaida ninavyojua mimi sehemu utakayopeleka barua au sio bwana, lazima kwa ndugu unakuta, si unajua zile hivyo familia yote inakuwepo.
Lazima ndugu wafahamu.
Lakini cha ajabu Tunagonga mlango, mtu alofungua na tushangaa.
Eh? Sasa mpaka anamfahamisha mlengwa apeleke barua, huyo mpwa wake hakujua kama nini anataka kutolewa posa.
Tatizo sio mjomba. Tatizo mjomba hana taarifa za watu wanaleta barua pale.
Toba. Eh? Makubwa.
Basi pale tunashangalia huku na huku bwana, wao basi itakuwa mmepotea nyumba. Tumepotea nyumba. Bwana ndugu yangu nani huyo bajini bwana yeye? Hapa si ndo kwa kina Mwajuma? Ndo hapa Mwajuma anaitwa anatoka pale. Hapo ndo nilipochoka sasa. Huyu Mwajuma unawajua hao? Aka mimi siwajui. Sawa, hatuwezi tukamlaumu Mwajuma, mimi sijua ni naye. Namuona tu juu juu.
Ndio.
Umeona bwana, yaani kwamba kukaa hivi kukaribiana huyu Mwajuma hata nikutane njiani naweza nikampita. Umeona bwana. Bwana una taarifa gani kuhusiana labda na ujio wa wageni? Mwajuma anasema sina taarifa yoyote.
Makubwa.
Na ule mjomba mtu ana mdomo mchafu.
Eh? Chuo kikasome.
Yaani kifupi tu tumetukanika dadangu.
Poleni kwanza.
Sasa narudi hapa nyumbani namuuliza Macho, vipi mdogo wangu? Tunakwenda kule tunazalilishana kama vile tatizo nini? Oh, mimi nimeshaongea, nimeongea na mama, nimeongea sijui na nani. Kwa hiyo wote watu wote nimeshaongea paka na mama mkwe. Kitu ndio tunamkuta mjomba, sio ndo mama mkwe wenyewe.
Vitu vyenyewe vya kuchekesha, vya kushangaza.
Wewe fanya kama unaona dadangu.
Basi tusikilizie kwanza. Inavyojiri tutapata taarifa.
Basi sawa dadangu.
Haya, mimi niache nielekee kwenye kikoba kwanza hapo.
Basi na mimi narudi tena maana niko panaenda kwako.
Eh?
Sasa nenda nafanya nini?
Basi tutaachana njia panda hapo.
Nina watu wajasiriamali.
Wewe tena hadi nyumbani, mbona una balaa wewe? Haya, kimekuleta nini?
Mwajuma, mbona kwa mkali hivyo? Yaani naomba uwe mpole tuzungumze tafadhali. Na kilichonileta kuja kuchukua wajibu wangu.
Nimekuambia mimi bado, mimi na masuala ya wanaume bado kabisa, yani sitaki. Sawa?
Mwajuma, mimi nikwambie kitu, sawa? Siwezi, yani najikuta nikilala, nikiamka na kwaza wewe tu.
We na Balu wewe, naomba unielewe. Mimi sasa hivi yani siko kabisa, yani kwanza habari za wanaume sina. Mi bado ni mtoto mdogo kabisa, unaona mimi nalelewa humu ndani na familia yangu. Umenielewa wewe?
Sasa blaza, mimi ndo natoka kwa kina Mwajuma sasa hivi. Nimeongea naye ila kuna vitu kanielekeza. Vitu alivyonielekeza kwamba nyie mmeenda pale ndio maana mmekutana na shida kwa sababu mama yake Mwajuma hayupo. Sijui unanielewa hapo bro? Ehe. Ila mama yake Mwajuma angekuwepo kila kitu kingekuwa sawa, msingekutana na mambo kama yale pale. Kwa hiyo mama yake kwa sasa hivi kasafiri. Ila baada ya siku mbili tatu atakuwa tayari ashafanyaje? Asharudi.
Sasa unajua kitu kimoja mdogo wangu. Sawa, maelezo hapo sahihi. Lakini sasa kwa nini Mwajuma akane?
Mwajuma kukukana bro, labda kwa sababu hakufahamu wewe na mlivyoenda, labda huyo jamaa mliokutana naye sijui kuna so ulisema kuna jamaa mlikutana naye sijui mjomba wake, labda huyo jamaa naye ndo amechangia iwe hivyo.
Mwajuma, nisikilize. Naomba nielewe. Naomba nipe nafasi.
Nikupe nafasi ipi na Balu? Embu ondoka, mimi usinitafutie matatizo. Unajua mimi hapa ndani naishi na mjomba wangu. Akikukuta je?
Hata mjomba wako akija sio mbaya, nitamuelezea tu jinsi ninavyokupenda. Lakini kweli nakupenda Mwajuma.
Ha? Yaani mjomba wangu aje umuelezee hisia zako juu yangu mimi? Hivyo una akili wewe? Na Balu, naomba uende tu usinitafutie matatizo.
Basi sasa fanya hivi, naomba unijie namba yako ya simu ili nisiwe nakusumbua kila siku nakuja hapa. Naomba unijie namba zetu tunawasiliana.
Yaani wewe huishiwi sababu. Sina simu. Naomba uende. Sijafikia umri wa kutumia simu. Na Balu, naomba uende.
Wewe Mwajuma.
Umeona?
Mjomba kashafika.
Acha niongee naye tu.
Naomba uondoke na Baru. Mjomba amefika. Usinitafutie matatizo mimi.
Basi sawa, lakini tambua nakupenda Mwajuma.
Sasa sikiza nikwambie kitu mdogo wangu Macho. Hapo cha kufanya kama ndio hivyo, tunabidi tufanye vyovyote iwezekanavyo tupate namba za mamake Mwajuma. Kwa sababu sisi tupo serious na hili jambo na tutaki kulipoteza hili jambo. Ili mradi kila kitu kiende sawa, lazima tupate namba za mamake Mwajuma. Alafu mimi ndo ninazungumza direct na mamake Mwajuma. Huyo mamake Mwajuma amesema labda anarudi lini.
Hajaniambia siku gani anarudi, ila ameniambia kwa karibuni tu anaweza akarudi.
Sasa tufanye kitu kimoja. Wewe unavyoona kuna uwezekano wa kupata namba za mamake Mwajuma labda.
Uwezekano wa kupata namba naweza nikasema nao au sina, kwa sababu mpaka niongee na Mwajuma mwenyewe.
Abe mjomba.
Ulikuwa unaongea na nani huko?
Amna, niko nafua.
Nguo siku hizi zinazungumza. Nimesikia sauti za watu wawili hapo, wewe na mwenzio sijui nani.
Hapana, niko nafua tu mjomba.
Aya, vipi unaacha mlango wazi? Akiingia mwizi hapa akaiba TV, akaiba hiyo sabufa hapa, hasara kwa nani?
Amna mjomba, nimejisahau tu bahati mbaya.
Sasa sikia. Jioni mida saa 10 mama mdogo wako anakuja hapa. Mapozi. Tuna mazungumzo. Kwa sasa cha kufanya hapa, fanya mazingira kwanza ya chakula sasa hivi. Tule. Alafu baadaye nahisi sijui tutamwachia chakula na yeye sijajua. Sijatoka kwake amekula ila anakuja. Sawa? Haya, kaendelee na shughuli zako. Nguo. Mtu anaongea na mtu afa na kati mimi nasikia sauti mbili.
Sasa sikiliza, fanya kitu kimoja. Toka na hapa nenda kwa dada. Kajaribu kuongea na dada. Aangalie jinsi gani anavyo, yani afanye anavyojua yeye. Kutokana kidogo kama anaifahamu vizuri ile familia. Jaribu kuongea na dada, yeye afanye mpango wa namba za mamake Mwajuma.
Basi bro, ila ina shida. Mimi hapa natoka sasa hivi naenda kwa sister.
Wewe ongea na dada vizuri, ongea na dada vizuri, umwambie tu bwana, nimekaa pale na blaza Masoya amenituma. Umeona bwana, kama kuna uwezekano tufanyie mpango wa namba za mamake Mwajuma. Tukishazipata sisi tutaongea na kila kitu kitaenda sawa. Lakini tukisema tupitie pale na ule mjomba wake anaonekana kabisa na roho ya kukunja, tutaanza kusumbuana akili, tutapandishana tempa, tupigane miguu. Afu inakuwa sio kweli.
Basi sawa, ngoja mimi niende basi.
Basi sawa, fanya hivyo.
Basi poa.
Mr. Nabalo, umetoka wapi?
Poa. Sasa kwenye mishe zangu mwanangu.
Kweli.
Nataka kwenye mishe zangu mwanangu, naingia mtaani hapa.
Nimekuona miti lako, nimekuona. Naona una mende mtego wako pale.
Wapi mwanangu, mnende bana, acha mambo yako jue.
Sasa mimi nimekuona jua. Sasa wana 2000 hapo.
Nilijua tu nataka hela, sikia mimi sina hela mwanangu leo.
Sasa kaka, kini kuwa makini. Zile pale zile sehemu za watu.
Baby, mbona siku hizi sikuelewi? Simu zangu hupokei, SMS hujibu kwa wakati. Shida nini?
Sabi, sio kusema kwamba simu zako sizioni, ila kwa sasa hivi ni mizongo, yani nina mambo mengi, ndio maana unaona kimya. Sio kusema na kudharau mpenzi wangu, hapana, ila kuna mambo tu yameingiliana kwa sasa hivi, ndio maana unaona nipo hivi kimya. Ila mambo yakikaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hivi blaza mimi ananifosia kazi, na hii ndio chance yangu mimi, yani nafasi yangu iliyobaki ni moja tu. Nikipoteza hii nafasi, sina uwezo tena wa kupata kazi. Kwa Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unaona nina mambo mengi. Sio kusema na kudharau mpenzi wangu.
Alafu masikia mwanangu, mimi naenda mtaani mwanangu. Mnende, unajua mnende mtu wa masala sana. Ukubali mtu wa masala masala.
Sikiliza. Mimi napajua pale vizuri, ni sehemu za watu. Alafu kwa makini, sawa. Lakini wewe mbaya wewe.
Sasa mimi nani wewe ndo mzee.
Mbaya wewe. Napajua, ingia basi mara mbili.
Sina hela mwanangu, mbona unashinda kunielewa mwanangu? Sikia siku nyingine nitakuzingatia kesi sina hela. Kutoka mishemishe, si unajua mishemishe mwanangu. Au vipi? Baridi mwanangu naingia mtaani.
Kasi kweli.
Mwanangu. Poa, baadaye mwanangu.
Mimi nitasema kwa watu. Legea basi 2000.
Poa mnende. Fresh mwanangu naingia hivi mtaani.
Kama taki basi lakini pesa mbaya.
Hapana. Yaani hapo umekuwa sio mtu wa kujibu SMS, sio wa kupokea simu eti kisa kazi. Aya, kingine kinachoniumiza zaidi ni kuna fununu unazisikia kusema wewe kuna sehemu umetoa barua unataka uoe.
Sister bwana, kilichosababisha mimi nikuite leo hapa, kuna shida kidogo.
Tatizo gani?
Shida hiyo ni kuhusu huyo binti yako hapa. Ujue asubuhi hapa tumepokea ugeni. Umeona? Wamekuja mashehe wawili hapa. Wamekuja na barua hapa, barua ya posa. Mimi sijui kinachoendelea. Bwana, sisi tumeelekezwa tuje hapa, kuna barua tumeleta kwa ajili ya kuposa. Nani mnayekuja kumposa hapa? Tumekuja kumposa Mwajuma. Mimi nikashangaa, hizo taarifa sina. Umeona? Ni wiki tu dada ameondoka, hizi taratibu zisia. Angekuwa ameshaniambia bwana kuna watu watakuja na hata simu sijapigiwa. Ikabidi nimuite huyo, nimuulize. Bwana, huu ugeni vipi unaufahamu? Akasema hajui. Umeona? Sasa nikaona ngoja nizungumze na wewe. Pengine na wewe unafahamu. Ili jambo linaendelea kisirisiri, mimi sijui. Ukizingatia bado mdogo. Hiyo ndoa anayekimbilia ndoa gani mtoto miaka 16?
Hiyo barua ulipokea?
Mimi sijapokea barua kwa sababu naanzaje kupokea barua? Nani anayeposwa? Huyu mtoto mdogo anaanzaje kuolewa sasa hivi?
Hizo taarifa wewe hizo taarifa umezisikia wapi?
Sikiliza, dunia ina siri, kila utachokifanya watu watakijua. Kwa maana wewe umemtolea mtu barua, ila sijajua ni nani, ila kuna mtu umemtolea barua. Kwa maana wewe uliamua mimi kunichezea.
Ukisema hivyo mpenzi wangu nakosea. Mimi sina nia kukuchezea wewe na hakuna mwanamke yoyote nilimtolea posa mimi. Nimtolee nani wakati mpenzi wangu upo wewe tu mmoja?
Sasa sikiliza, huyo mtu utaishia kumtolea barua tu, sio mimi Anti Sabi. Nitakuonyesha.
Sasa mbona unakuwa mkali?
Nakwambia hauwezi ukanichezea hata siku moja alafu ukaniacha. Ninachokuambia, huyo mtu utaishia kumtolea barua hata iona ndoa. Labda sio mimi Anti Sabi. Aye.
Wewe na yeye mnanitaka, au mimi ni handsome sana? Nimuoe nani? Nimuoe nani? Anitulize na stress. Nimuoe nani? Nimuoe nani? Anitulize na stress.
Huyu anasoma?
Sio mwanafunzi.
Kwa hiyo akae tu ili mradi atuletee hizo mimba za bodaboda. Wewe ndo utalizika. Baada heri hiyo uifurahie, unakaa unakataa hiyo barua, si ndio? Unataka alete mimba za bodaboda huyo.
Aha. Nisikilize Mapozi, nikwambie kitu. Wewe ndoa yako yenyewe tu nimekukuta kule. Purukushani tu. Nyingi tu kuku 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 kama kuku.
Ah, macho. Mimi mbona hili sasa sijalielewa elewa. Maana barua imeenda alafu imeshindwa kupokelewa kwa nini?
Sister, ili jambo ndo linifanya mimi mpaka sasa hivi niwe hapa. Sijui unanielewa.
Maana yake baada ya kurudi Blaza Masoya kunipa zile taarifa, mimi nikapata muda nikakutana na Mwajuma. Nikaongea naye. Ila Mwajuma alichoniambia kwamba sasa hivi mama yake yupo safarini. Ila akisharudi mambo yote yatakuwa sawa. Jambo kubwa lililoniita hapa dada,
Kitu kipi tena hiko?
nataka yule mama yake mdogo, sijui unamjua?
Namjua yule.
Ehe, mimi nataka kuongea naye yule dada.
Alafu Kinyota, mimi kuhusu mambo yangu mimi usiingilie hata kidogo. Wewe alikwambia mimi na ugomvi na mume wangu nani? Eh? Kuna siku moja tulikuletea hapa mashtaka kwamba mimi na ugomvi na mume wangu. Mimi na mume wangu tuko sawa, hatuna ugomvi. Alafu kingine, huyu hasomi. Umeelewa? Yupo tu hapa nyumbani. Kwa nini barua hujaipokea? We Mwajuma, nikuulize. Hao watu unawajua?
Mama mdogo mimi siwafahamu.
We changamka bwana wewe, unalegea legea nini? Watu unawajua? Mimi nipo bega kwa bega na wewe. Hao watu unawajua?
Mama mimi siwafahamu.
Wafahamu? Haya, au wajui? Huyo mtu wako aliyokuambia anataka kuleta barua unamjua au mjui?
Sidhani kama atanielewa, lakini subiri ngoja tujaribu kwanza.
Mimi na imani dada wewe atakuelewa. Kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzako. Unajua utaongea naye nini, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, ngoja tujaribu, maana mtu wenyewe yule anaingilika kweli yule ninavyomuona ona.
Simjui.
Usimwogope yule. We kama unamjua niambie, na kama unamuogopa yule nitafute kwa wakati wako niambie. Hapa ndoa hipo. Mimi nitakaa chini na dada yangu tutazungumza, hapa ndoa hipo. Simsikilize yule. Nitakukosesha riziki hapa. Kitu gani wewe?
Hebu nisikilize wewe. Huyu swala la kuolewa hilo litakuwa gumu sana. Tena gumu. Kingine, umri wake hauruhusu yeye kuingia kwenye ndoa. Mimi sitokuwa tayari kuruhusu hilo jambo. Wallahi nawaambia, sitokuwa tayari.
Huyu mwanangu ataolewa au unataka umuoe wewe?
Unanitukana.
Ila dada, nakuahidi kitu kimoja, kwamba hilo dili ikikamilika na kuandalia mzigo mnene.
We.
Achana, mimi nakwambia sister, wewe usiwaze, kikubwa likamilishe ili iwe sawa. Kila kitu kitakuwa sawa dada yangu, usiwaze.
Lakini hivi mamake ulipata kuwa na mawasiliano nao?
Ah, afu nitaka nisahau tena. Blaza Masoya kule nilivyokuwa nimeongea naye, aliniambia kwamba nije kwako wewe tuongee kuhusu hizo habari za namba.
Ndio.
Ndio maana nimekuja hapa. Yaani hiyo ndio pointi kubwa.
Basi sawa, hilo kwangu limekwisha kakaangu. Ngoja tufikishe ujumbe, tujue tunalipata vipi.
Sasa mimi nakukubali, sikupingi.
Sawa.
Basi sister, mimi sikai sana, naondoka.
Haya, karibu.
Najipa imani.
Hicho ndo ulichokuwa unakitaka. Alafu siku nyingine kama una majambo ya msingi usio unaniita. Unanielewa wewe? Mimi naondoka. Kama majambo ya msingi huna usiwe unaniita hapa nyumbani. Niambie tu, hata tukikutana tu njiani niambie tu jambo lako liishe basi. Shinda kuniita sitaki. Nitia tu ya sukari sasa hivi mimi.
Kwa hiyo unaona safi kabisa. Si ndio? Mjomba, unataka kuolewa? Ni wazi kabisa wale watu unawafahamu wewe. Mjomba, unataka kuolewa? Unataka kuolewa? Mjomba, ndoa ngumu wewe. Mjomba, tulia, kula kwanza wewe ushibe. Kula kwanza utengeneze mwili. Mwili huo uende ukaanza kumilikiwa na mwanaume. Yaani inakuingia kabisa wewe. Wewe.